ربنا إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, ni mara nyingine tena tunakutana katika meza hii ya familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa baraka. Na sisi kwa kipindi hiki mwaka huu sana sana tutakuwa tupo nyumbani kwa sababu ya mazingira na masharti yaliyopo. Ndio maana tunakuletea kipindi hiki ili kwa sababu ya kukaa kwako nyumbani uweze kujua ni vipi utakavyoboresha uhusiano wako zaidi na familia yako. Tuandamane pamoja hadi tamati mwa msururu wa vipindi vyetu hivi, tukiendelea kuelimishana ili tuweze kupata faida katika yale ambayo umetuletea Uislamu. Jina langu ni Hassan Roki, na katika studio hizi katika kipindi hiki cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume tunakukaribisha sana. Mgeni wetu atakuwa kama kawaida ni Sheikh Reihan Yasin ambaye tutakuwa naye baada ya muda usikuwa mrefu. Tunakwenda tu katika mapumziko, kisha tukirudi atakuwa Sheikh yupo studioni tupate kufaidika na aliyotuandalia. Usiende mbali. Karibu tena mpendwa mtazamaji katika meza yetu hii. Kipindi kilicho hewani ni kipindi cha familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Studioni tunaye kama kawaida shekhe wetu ambaye ni mwenye kutuendelezea mada hii, mada muhimu sana hasa kipindi hiki ambacho watu wako majumbani. Naam, Sheikh, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jana tulikuwa tukizungumzia falsafa ya ndoa na faida za ndoa kwa vijana, kwamba ni sunna ya Mtume na amesema asiyefanya sunna hiyo basi si katika.
Ahsante. Si katika mimi.
Kwa hiyo ni kuhimiza kwamba vijana waoe, wengine waolewe pia katika vijana inshallah.
Wawe. Naam. Ahsante.
Nafikiri leo tuna ni maendelezo katika mazungumzo haya na hii hadhira sasa ni yako inshallah.
Ahsante. Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhifa hii adhim, ugeni huu na kwa mwaliko huu mtukufu, mwaliko wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam. Naam.
Kwa kupata baraka na mwezi huu, tukumbushane nukta moja tu pale ambapo Al-Imamu Sadiq alayhi salam alipotueleza akisema, likulli shay'in rabi' wa rabi'ul Qur'ani shahru Ramadhan, kwamba kila kitu kina msimu, kina msimu wake, mimea ina msimu wake, lakini anasema msimu wa Qur'ani ni mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Asante. Ndio.
Kwa minajili hiyo tujitahidi wanafamilia, sisi na familia zetu, tuhakikishe kwamba lau kwa siku tunaweza kumaliza hata juzuu moja, tusipoweza hata safaha moja, tuweze kupata baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kwamba yeyote atakayesoma aya moja, waman tala fiha aya, kwamba yeyote atakayesoma aya moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ni sawa na aliyemaliza kuisoma Qur'ani nzima nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio. Ndio. Aya moja nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanallah.
Sasa utapata thawabu gani iwapo utakuwa umeisoma Qur'ani nzima katika mwezi mtukufu wa Ramadhan?
Nzima mtukufu.
Na hapa kwa yule ambaye asiyeweza kusoma Qur'an, inaweza ikawa pia ni fursa ya kujifunza.
Ndio. Kujifunza.
Nadhani hata kama utakuwa ni mzito kiasi gani, mpaka mwezi mzima wa Ramadhani utakuwa una uwezo hata kusoma aya moja.
Ndio. Mpaka mwezi mwisho utakuwa una uwezo kusoma Al-Fatiha angalau.
Al-Fatiha utakuwa na uwezo wa kuisoma. Nadhani utakuwa umepata thawabu za yule ambaye aliyeweza kufanya hitima na kuimaliza Qur'an nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Tukufu. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote kwa pamoja atupe taufiki hiyo, kama anavyotuambia kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu katika mwezi huu atupe taufiki. Taufiki ya nini? Tilawati kitabillah.
Kitabillah.
Atupe taufiki ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja atupe taufiki ya kuweza kuisoma Qur'ani, lakini pia kufanya ibada zingine ambazo zinahitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na kwa kuwa ni mwezi pia ambao sadaka ndani yake umesisitizwa kwa wale ambao hawajui kusoma Qur'ani, wale wanaojua kusoma, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama.
Ahsantum. Al-Qur'an wa 'allamahu. Ahsantum.
Naam.
Naam. Tukirudi katika mada yetu ya leo, katika kipindi na katika vipindi vilivyopita tulizungumzia ndoa, umuhimu wake na faida zake. Tukakomea katika nukta ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwahimiza vijana kuingia katika ulimwengu wa ndoa na kwamba wafanye haraka, waharakie jambo hili, kwani kufanya hivyo ni katika suna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapa linaweza likazuka swali kwamba mimi ninahitaji kuoa lakini uwezo wa kuoa sina.
Sina.
Hapa natakiwa nifanyeje?
Ndio.
Na ni nani ambaye anatakiwa kubeba jukumu hilo? Nadhani
Isiwe taklif, ni taklif bima la yutaq.
bima la yutaka. Asante. Mimi ndiyo ninapenda kabisa ulimwengu wa ndoa, lakini uwezo hata hiyo mahari sina.
Uwezo sina.
Sasa nitafanyaje ili niweze kufanikisha swala hili? Nadhani Mwenyezi Mungu hili katika Qur'an hajalisahau.
Ndio.
Anatueleza akisema kwamba wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum. Anasema kwamba waozeni wajane wenu na wale ambao ni wema, wale ambao waliofikia mahala na ile uwezo na ule umri wa kufanya nini, wa kuoa au kuolewa.
Ndio. Umri wa kuolewa.
Tunapoangalia katika aya hii, aya zingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba fankihu ma taba lakum minan nisa, kwamba oweni mliowapenda, wale wanaokupendezeni, wanawake wanaokupendezeni waoweni.
Taba lakum minan nisa.
Lakini katika aya hii tunakuta kwamba tamko la aya na matamshi ya aya yamebadilika.
Ndio.
Kule amesema oweni na hapa anasema ozesheni.
Ndio.
Fankihu, hapa anasema waankihu, yani waozeni au waozesheni wale wajane wenu, yani mjane kafiwa au kafisha, wafanye nini?
Wa ankihu.
Amefiwa, amefisha, lakini hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kuozeshwa, yani hajapata mtu wa kumwoa mathalan.
Hapa tunapozungumza kuhusu mjane, tunazungumza kuhusu mke na mume.
Mwenyezi Mungu mume, yani si amefiwa na mke wake na kuna mke amefiwa na mume wake.
Yaani kuna mwanamume amefiwa na mkewe, na mke na ndio, katika sehemu zote mbili ndio.
Kwa hiyo wote wawili.
Ndio.
Mume inawezekana kwamba kafiwa na mke wake, lakini uwezo pia wa kuoa mara nyingine hana.
Ndio.
Ama mke kafiwa na mume lakini hajapata wa kufanya nini, wa kuweza kumuoa kwa sababu moja au nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo Qur'ani inatueleza kwamba waozeni.
Ndio.
Hapa tamko linawaelekea si wale ambao wasiokuwa na uwezo wa kuoa, wanayoambiwa ni jamii kwa ujumla.
Ndio.
Anasema wa ankihul ayama minkum, waozeni wajane.
Minkum.
Yani wanaambiwa ni watu gani? Wanajamii kwa ujumla. Kila mwanajamii ambaye ana uwezo wa kumsaidia mwenzie, basi aya hii inamuelekea, inamueleza kwamba yule asiyokuwa na uwezo na wewe una uwezo, basi hakikisha kwamba unamsaidia ili aweze kufanikisha swala hilo. Lakini pia kuishia katika wajane, akaongeza nukta akasema wasalihina min ibadikum, na wale ambao waliofikia umri wa kuoa.
Wasalihina min ibadi.
Lakini anachokikusudia hapa zaidi ni yule ambaye kafikia uwezo wa kuoa, kufikia umri wa kuoa, lakini pia anafaa kuoa. Yani kuna mtu mwingine ni kijana lakini umri kafikia kuoa, lakini ukimwangalia si mtu ambaye anaweza kuishi na mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani alivyo, tabia yake, kijana machachari, vurugu, ahsantum, hajatulia.
Hajatulia kwa ibara zetu za mtaani. Naam.
Kwa ibara za mtaani hajatulia. Sasa aya inazungumza yule ambaye mnayemuona kwamba mkimwangalia mnamuona huyu kwa kweli ametulia, ni kijana ambaye ni mstaarabu, kwa kweli anafaa kuwa na ndoa. Mtu wa namna hii pia jamii inaambiwa hakikisheni kwamba mnaweza kumsaidia ili aweze kuoa. Kusaidia au kuozesha kuna maana mbalimbali. Kuna mtu ambaye asiyekuwa na uwezo kipesa, lakini pia kuna mtu ambaye anahitaji kusaidiwa kiushauri. Yaani inawezekana kwamba uwezo wa kipesa anao, lakini kwamba anahitaji ushauri. Na hapa pia tutakuja kuashiria katika kuchagua mwanamke kwamba nyinyi ambaye mna busara katika jamii, mna hekima katika jamii, bado pia mna kazi ya kuweza kuwashauri vijana na kuwashawishi vijana waingie katika ulimwengu wa ndoa na waachane na yale mambo yasiyokuwa sahihi na ambayo yako kinyume na mafunzo ya Uislamu.
Sahihi. Ya Uislamu.
Kwa hivyo aya hii inawaelekea jamii, na hapa ndio maana kuna hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume ambazo zinawahimiza wanajamii na watu sawasawa wazazi au watu wengine, kwa sababu anaweza akawa ni mzazi lakini pia naye hana uwezo pia wa kumsaidia mwanaye ili aweze kuoa.
Sahihi, sahihi. Naam.
Kwa hivyo kwa kila ambaye ana uwezo ahakikishe kwamba anasaidia ili kuhakikisha kwamba muumini mwenzake na Muislamu mwenzake anaingia katika ulimwengu wa kijamii. Kwa nini Uislamu unasisitiza haya? Kwa sababu kuto kufanya hivyo, yani tunasababisha fitna katika jamii, ufisadi katika jamii.
Ufisadi.
Na hapa kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza akisema kwamba yeyote ambaye atakayeona, yani atakapokujieni yule ambaye tardhaunahu dina, yani mnaona mnaridhika na dini yake, anasema muozesheni, kwani wa illa takun fitnatun wa fasad, kwamba msipomuozesheni itakuwa ni fitna na ufisadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu anahitaji, lakini hamjafanya hivyo, matokeo yake anaingia katika nini?
Ndio.
Katika njia isiyokuwa yametimia, isipokuwa uwezo hana.
Masharti yote yametimia. Isipokuwa tu uwezo hana yeye.
Kwa hivyo nyinyi mumsaidie, na msipofanya hivyo, anasema wa illa takun fitnatun wa fasad, msipofanya hivyo itakuwa ni fitna na ufisadi, kwamba itatokea atakwenda kwenda kinyume na sheria, itakuwa ni ufisadi katika jamii.
Ndio, ndio. Atman.
Kwa hivyo ili kijana huyu asije kaingia katika ufisadi na kwenda kinyume na sheria, basi wanajamii wanaambiwa wasaidie ili aweze kuingia katika ulimwengu wa kuoa. Kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, akijaribu kuzungumzia swala zima la kuweza kuwasaidia vijana ili waweze kuingia katika ulimwengu wa ndoa, anasema man zawaja a'zaba, yeyote atakayemwozesha asiyekuwa na mke, kijana ambaye hajaoa,
Kapera.
anasema kana mimman yandhuru Allahu azza wa jalla ilaihi yauma alqiyama, ni katika wale, atakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawatazama kwa jicho la huruma. Yani ni katika wale ambao katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, katika siku hiyo ambapo si pesa zako si watoto wako wataweza kukusaidia chochote, isipokuwa ni nini?
Wala illa si watoto wako.
Ni yale matendo yako ndio ambayo atakayeweza kukusaidia. Miongoni mwa matendo yako ambayo atakayekusaidia siku ya Kiyama ni kumuozesha yule ambaye asiyekuwa na uwezo, yule kijana ambaye ni a'zab. Taban, na hapa hadithi ina falsafa, kuna nukta ambayo nataka kuashiria kwamba kuna wakati mtu ana mke lakini anataka kuongeza mke wa pili, anataka kufanya mathna. Hadithi haimzungumzii mtu wa namna hii.
Kwa sababu huyu si katika wale ambao wasiokuwa na uwezo, kwa sababu tayari alhamdulillah yale machungu ya kutokuwa na mke alhamdulillah yeye kafanya nini? Hana. Naam, inawezekana kulingana na uwezo wake, kulingana na hali yake anahitaji ziada, lakini si sawa na yule asiyekuwa nacho.
Lakini shekhe, hii shilingi tukigeuza upande wa pili, hapa tumemwangalia mvulana tayari ashaoa, anataka kwenda kustiri msichana ambaye ametimiza masharti mengine kule.
Naam. Naam.
Sisi tukataa kusaidia yule msichana yule apate stara wakati fulani, kwa sababu hana yetu, tumsaidie kuja katika ndoa.
Hadithi hapa tunazungumza kijana, lakini si kijana tu. Ndio maana Mtume, ndio maana Imam Swadi akasema a'zaba.
Naam.
Sasa al-a'zab sawa sawa kijana, sawa sawa binti.
Asante.
Yani yoyote, yani kwa vyovyote vile binti au kijana bado tunahitaji kufanya nini? Ndiyo, inawezekana kijana binti asihitaji pesa, lakini kama tulivyozungumza anahitaji nini? Anahitaji kushauriwa, anahitaji ushawishi ili aweze kuingia katika ulimwengu wa ndoa, kwa sababu kubaki hivyo matokeo yake ataingia katika ufisadi. Kwa sababu kwa nini tunasema ni ufisadi? Kwa sababu hii ni hali ya kibinadamu, ni hali ya kawaida.
Ndio.
Kwa kuwa ni hali ya kawaida atakwenda, lakini tafikia hatua atakuja kuingia katika mtego, atashindwa.
Atashindwa mahali.
Kwa sababu ndiyo inawezekana leo kama tutakavyokuja kuzungumza, inawezekana leo amejizuia, kesho, lakini ni kwa sababu labda pengine hajaona kijana ambaye amemgusa moyo wake. Kwa hivyo akiendelea hivyo itafikia hatua atakuja kumuona kijana ambaye atakuja kuutingisha na kuzitikisa hisia zake. Matokeo yake atakuta labda ni kijana ambaye hana fikra za kuoa, ndio yule kijana ambaye ni fisadi, atamuingiza katika ufisadi. Sasa ili kuepusha hii hali ni kumuingiza katika ulimwengu wa ndoa kwa kumshauri na kumshawisha na kumuhimiza kwamba Uislamu unashauri kwamba watu waweze kuolewa au kuoa. Kwa hivyo unapaswa na wewe kwa umri uliofikia uweze kuingia katika ulimwengu wa ndoa.
Ni kijana wa kike, kijana wa kike ambaye amesoma dhidi ya maadui watatu. Kwanza ni ghariza zake mwenyewe za kimwili zimefika mahali ameshindwa kuzivumilia.
Ahsantu. Kujivumilia, naam.
Kuna kijana hapa na maneno mengine matamu hajawahi kuyasikia mahali pengine popote.
Naam, naam, naam. Na kama unavyojua shaitan, ahsantum, ambaye naye pia anasema kwamba yuwaswisu fi suduri nnas, shaitan ambaye anakuja kumshawishi binadamu katika nini?
Alafu kuna adui mwingine anaitwa shetani amekuja na nani?
Katika hali, katika vifua vyake. Kwa hivyo hali ile inakuja, anamleta mtu katika moyo wako, anampendezesha. Lakini pia kama unavyojua mwanamke ni mtu ambaye maneno laini yanaweza kuvuruga hisia zake, yanamlainisha.
Yanamlainisha, ni maneno laini nao.
Yaani ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawaumba hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo inawezekana siku ya kwanza, siku ya pili, lakini yale maneno, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaashiria akasema, man qala, yani atakayemwambia mwanamke ana uhibbuki, yani ukamwambia tu mwanamke ninakupenda, anasema lan takhruja min qalbiha abada.
Qalbiha abada.
Neno hili kwa mwanamke halitotoka katika moyo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa kihisia hisia.
Ndio.
Ile tu kuna vijana ambao mashaallah katika ulimwengu wa sasa hivi kama unavyojua ulimwengu umebadilika, jamii zetu mashaallah wanajua kutumia lugha ambazo zinawadanganya wanawake.
Naam, sahihi. Ndio, ndio.
Sasa ni wachache ambao wanaweza kupambana, lakini atakwenda itafikia hatua atakwama.
Naam.
Kwa hivyo ili asiingie katika hili tatizo, basi ashauriwe aweze kuoa. Na ndio maana Mtume akahimiza kwamba mtu mwenye binti asikubali binti yake afikie umri wa mkubwa na yuko nyumbani kwake.
Kubwa umri wa na bado yuko nyumbani, ndio.
Ahakikishe kwamba anaweza kumwekea mazingira na aingie katika ulimwengu wa ndoa.
Sahihi.
Kwa hivyo
Na shekhe, naashiria kwamba tupumzike kidogo kisha turudi. Tuna mtazamaji, mazungumzo ni matamu sana, lakini tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
asante.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki. Kipindi tunaangazia ndoa au familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna. Mgeni wetu ni Sheikh Rehani na tuko katika kijana ambaye hawezi kuoa, ameshindwa, ametimiza masharti yote isipokuwa sharti la nini? La uwezo.
La uwezo. Naam.
Jamii ina majukumu gani kwa mtu kama huyu Sheikh?
Ahsantum. Ahsantum. Kwa hivyo jamii ina wadhifa kama aya ilivyotueleza, wa ankihul ayama minkum, kwamba waozesheni wale wajane.
Minkum.
Taban hapa katika wajane kuna nukta pia ambayo si vibaya kuiashiria.
Ndio.
Kwa bahati mbaya katika baadhi ya jamii na katika baadhi ya maeneo imekuwa kufiwa na mume au kufisha mke, lakini zaidi kwa aliyefiwa na mume imekuwa ikionekana kwamba ni nuksi fulani, ambapo inaonekana kwamba kwa mwanamke aliyefisha tayari hiyo ilishakuwa ni mapungufu.
Ndio. Kisirani.
Huyu mwanamke mathalani isije ikatokea amefisha mume wa kwanza kaolewa, wa pili naye pia akafanya nini?
Naye akaondoka vile vile.
Akaondoka, basi inakuwa ni yataongewa mengi katika jamii.
Ndio.
Lakini Uislamu bado haujatufunza hivyo.
Ajali ya mtu ikifika imefika.
Imefika, ahsantum, kwamba inabidi, ndio maana tunaambiwa kwamba tukipata habari za msiba tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sisi wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, yani asili yetu ni Mwenyezi Mungu katuleta katika ulimwengu huu, lillahi.
Lillahi. Sasa ni milki ya Mwenyezi Mungu.
Ahsantum, atachukua.
Mwenyewe akiamua kuchukua chake ana makosa gani?
Ahsantum.
Naam.
Kwa hiyo Mungu hana makosa, hapaswi mtu kulaumiwa eti kwa sababu kafiwa na mume wake mara moja, mara mbili, mara tatu. Bali nyinyi kama jamii bado mna wadhifa wa kumstiri mtu wa namna hii, kuweza kumpatia stara ya ndoa na wala si kumtenga na kueneza maneno yasiyokuwa sahihi. Na ndio maana aya ikasisitiza ikasema kwamba wa ankihul ayama minkum. Imeanza na watu hawa kwa sababu hatu ya wajane, kwa sababu hali hii haikuanza leo. Hata kipindi kile ukiangalia kabla ya Uislamu kuna mazingira ambayo yalikuwepo, kuna baadhi ya watu ambao hata kuna baadhi ya maeneo inasemekana mpaka sasa hivi kwamba mtu akifiwa hususan Misri zama za Firaun, mwanamke alikuwa akifiwa na mume wake anazikwa na mumewe pamoja.
Na mumewe, kwa sababu mume anahitaji kwenda kustarehe, anahitaji wale wahudumu, farasi, nini wote.
Ahsantum, anahitaji khidma kule aliko na kwa hivyo wao walikuwa wakiamini hivyo. Sasa haya mazingira ndiyo yanawezekana yamepungua kiasi fulani, lakini bado yanaendelea kuwepo katika jamii zetu, lakini katika jamii zetu kwa mfumo mwingine, ima kwa kueneza maneno yasiyokuwa na uhalisia, kwa kumtenga mwanamke yule, lakini pia watu wanasahau hisia zake kwamba huyu naye ni binadamu, naye pia ana hisia, anahitaji, hususan ni tofauti na yule binti ambaye bado hajaingia katika ulimwengu huu.
Ndio.
Kama unavyojua kwamba tayari ukishaingia katika ule ulimwengu wa ndoa ni tofauti na yule ambaye hajaingia katika ulimwengu wa ndoa. Au kwa lugha za kisasa tuseme za kijamii, binti ambaye hajaguswa si sawa na yule binti ambaye aliyokwisha guswa.
Ndio.
Hisia zinatofautiana. Yaani kama kipindi kile hajaguswa alikuwa na uwezo wa kukaa hata miaka 5, 6, 10 bila kufikiria chochote. Lakini sasa hivi alishajua swala zima la ndoa, swala zima la mwanamume, alishajua hali hiyo ni vigumu sana kuweza kuishi.
Waswahili wanasema mchovi asali achovi mara moja.
Ahsantum, ahsantum. Kwa hivyo hizo ni lugha shekhe zipo katika mitaa.
Naam, ndio.
Sasa wakati mwingine tunakuwa tuna tahafudh, wakati mwingine nguo na nini wasije wakasema sasa shekhe inakuwaje?
Ndio.
Lakini tunakusudia hayo hayo.
Naam.
Sasa katika jamii mwanamke, ndio maana aya zinasisitiza kwamba yule mjane hatimani hawezi kutafutiwa sitara, kwa sababu matokeo ya hilo kuto kufanya hivyo ataingia katika nini?
Ndio.
Katika ufisadi. Takun fitnatun wa fasad, kwa sababu atashindwa kujizuia, na yeye tayari hali hii tayari alishakuwa anaifahamu, na kwa kadri atakavyokuwa anamuona kijana mashallah, na isitokee akakuta labda amemuona kijana akamfananisha na marehemu wake, sasa inakuwa ni mtihani.
Fitnatun wa fasadi. Ahsan. Naam.
Anajikuta kwamba ameingia katika, ameleta fikra ambazo sizo. Sasa matokeo yake anashindwa kuvumilia, anaingia katika fitna na ufisadi.
Hizo. Na ukweli ni kwamba kuna wanaishi hali zingine ngumu, yani, na jamii inatakana kuangalia sana.
Naam, ahsantum, ili kuweza kudhibiti hali ya namna hii na kuweza kuwastiri na kuwaingiza katika
Na ukiachia mbali suala la ghariza zake za kijinsia, labda ameachwa na watoto.
ana watoto. Hiyo tulikuwa tunazungumza ni upande mmoja, lakini upande wa pili kuna huduma.
Ni upande mmoja, kuna sehemu nyingi. Naam.
Anahitaji watoto wao apate mtu wa kumsaidia kuweza kuwalea, lakini pia yeye mwenyewe kama yeye ana mahitaji ambayo anahitaji kama mwanamke apate mtu wa kuweza kufanya nini, kumstiri, kuliko kwenda kuingia katika ulimwengu ambao usiofaa, na matokeo yake kuwa na jamii ambayo iliyojaa watoto wasiokuwa wa kisheria, au kuwa na jamii ambayo imejaa ufisadi na zina, wala iyadh billah.
Naam. Naam. Sahihi. Mwenyezi Mungu atuepushe.
Mwenyezi Mungu atuepushe. Lakini pia nukta nyingine ya kuweza kuashiria ni kwa upande wa kina mama pia ambao wapo katika ndoa.
Yani kwa mfano, moja katika mambo mazito na tutakuja kuashiria, Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahid.
Minan nisa wa thulatha wa rubaa.
Kwamba Mwenyezi Mungu akasema kwamba oeni wale wanaopendezeni, lakini kaanza wangapi? Kaanza akasema mathna wawili, kisha akasema watatu, kisha akasema wanne.
Mathna.
Ukiona uwezi, unahofia uadilifu wako, tutakuja kufafanua zaidi uadilifu ni nini, lakini akasema kwamba ukiona huwezi basi na mmoja.
Ndio, ndio. Uadilifu ni nini? Tosheka na mmoja.
Sasa hapa nukta mimi nataka kuiashiria ni hii kwamba kwa akina mama, kwa kawaida mwanamke, wanawake wengi ni wachache sana ambao utakuta kwamba yupo radhi mume wake aweze kuongeza mwanamke mwingine.
Ndio.
Sasa tufikie hatua turudi katika dini yetu, hususan unapomuona kwamba mwanamke mwenzako anaishi katika mazingira kama haya, ni mjane, anahitaji mtu wa kuweza kumsaidia.
Ndio. Ndio.
Fikia hatua basi mkumbuke Mwenyezi Mungu. Jaribu kuvuta ile picha kwamba ungekuwa ni wewe. Jaribu kumshauri mume wako, mume wangu, kwa nini usimstiri mtu fulani, binti fulani, mwanamke fulani, mashaallah, pengine mko katika umri mmoja, unaona kwamba anaendana na mume wako. Jaribu, najua ni vigumu sana kwa mwanamke, lakini kwa kumcha Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba falyattaqillaha fi nisfil baqi, kwamba amche Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Anasema kwamba man tazawaja faqad ahraza nisfa dina, kwamba atakayeoa tayari ametimiza nusu ya dini. Kwa hivyo falyattaqillaha fi nisfi albaqi, amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobakia. Sasa aliyeoa sawasawa yeye mwanamke, sawasawa yeye mwanamume au aliyeolewa mwanamke pia, bado wanahitaji katika maisha yao ya ndoa wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanamume. Ndio.
Yaani watakapoishi kwa kumcha Mwenyezi Mungu kuna mambo mengi ambayo watayaepuka. Lakini pia kama wataishi kwa takwa, yani takwa kama tunavyoambiwa ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu maana yake anaposema falyattaqillaha fi nisfi albaqi, katika nusu iliyobakia amche Mwenyezi Mungu.
Falyattaqillah fi nisbaqi.
Yani katika maisha yao ya ndoa waishi kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Maana ya takwa al-ityanu bilwajibat wa tarki almuharramat, ni kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayafaradhisha, ameyataka tuyafanye, na tunayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza.
Asante. Ndio. Ameharamisha.
Moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka ni mathna, kwamba mwanamume akiwa na uwezo wa kuongeza afanye nini?
Ndio.
Aongeze. Basi hata wewe mwanamke pia jaribu kurejesha nini, kumrejea Mola wako, ujaribu kuona kwamba hili ni swala ambalo huyu ni mtu ambaye anahitaji himaya na Mwenyezi Mungu aweze.
Shekhe, tuombe bayani zaidi hapa. Nafikiri tunapozungumza kuhusu mwanamke kuridhia ni kwa jiha ya kiakhlaki, lakini tukija katika jiha ya kisheria,
Hiyo ni min babi akhlaqi, kwamba si kwamba sheria haijasema kwamba uombe ruhusa kwa mwanamke, sheria haijasema hivyo, bal mimi nimeashiria nukta hii kwa sababu imekuwa ni sehemu ya sintofahamu nyingi katika jamii.
naam, ndio, ndio, ndio,
Lakini pia mtu unapooa hauowi kwa ajili ya kuleta sintofahamu katika ndoa yako au kuleta vurugu katika ndoa yako na ugomvi katika ndoa yako, na matokeo yake wengine nafikia hatua hata mke wa kwanza kuomba talaka.
ndio, sahihi, sahihi, kuomba talaka, naam,
Waliyadhu billah, hii si malengo ya nini? Si malengo ya Uislamu. Kama tulivyozungumza kwamba ndoa ni utulivu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu.
ndio, ilaiha.
Kwa hivyo mwanamume tunaposema kwamba mwanamke alegeze kamba, afikie hatua aridhie kitu cha namna hiyo, ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya ndoa, kwamba ndoa ile ya kwanza ibaki katika mazingira ya amani, na kwa sababu ni swala la kheri pia katika,
Na ni kheri pia kwake, ni kheri pia kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi akaamrisha kitu wala kuruhusu kitu ambacho kina madhara kwa mtu.
hawezi kuamrisha kitu ambacho sio, ambacho kina madhara kwa watu. Naam. Kwa hivyo hili jambo pia nilikuwa napenda niliashiria, hususan katika wale ambao ni wajane, tujaribu kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaweza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu karejesha majukumu katika jamii.
Ndio.
Katika jamii haina maana kwamba inawaangalia tu wanajamii ambao wasiooa, hata wale waliokuwa na waume pia bado aya hii inawaelekea kwamba ikiwa pia sio tu kwenda kwamba uweze ukatoa pesa. Tunaposema kwamba hana uwezo, yani kwa mwanamke hana uwezo, yani bado inawezekana hajapata mtu wa kumstiri. Sasa hajapata mtu wa kumstiri, wewe una uwezo wa kumstiri, fanya, chukua hatua hiyo ya kuweza kumstiri ukiwa kama nini, kama mwanajamii, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kutengeneza mazingira ya jamii yawe katika mfumo na mafunzo ya sheria yetu ya Kiislamu.
Yani nafikiri kwa sababu tuna waji jamii ya Kiafrika, ukirudi nyuma katika historia, hili jambo la taadudi zaujat wake zaidi ya mmoja ilikuwa si shida sana.
Ahsantum. Kwa wazee
Aslan mwanamke alikuwa mwenyewe anatoka na kwenda kumtafutia, anamwambia mume, nimemuona mwanamke fulani huyu, wakiwaita ni wasaidizi, wenyewe wanaitana msaidizi wangu aje anisaidie.
anakwenda kumtafutia, yani anakufaa. Ahsantum, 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 ahsantum. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi mimi nadhani moja katika shida niseme kwamba katika ndoa nyingi tunaishi zimekuwa ima ni maslahi yameingia zaidi katika ndoa.
Lakini leo imeenda wapi ile?
Mimi sisemi kwamba ni mapenzi sana, Mimi sisemi hivyo.
Sidhani kama kuna kitu kinachopungua kwa sababu muongeza mke mwingine.
Ahsantum.
Naam.
Mimi nadhani kwamba kinachokuja ima ni ghira iliyofuruti, ambapo pia kwa ghira haitakiwi kwa mwanamke kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, bali ghira inatakiwa kwa mwanamume.
Ndio. Tena kwa mwanamume.
Hiyo ni nukta ya kwanza, pia inabidi ifahamike. Nukta ya pili, mimi nadhani kwamba kuna wengine wanaiangalia ndoa, sisemi wote, lakini kuna baadhi wanaangalia maisha ya ndoa kama maslahi fulani.
Naam.
Yaani anahofia kwamba tena familia nyingine iongezeke, sasa ikitokea mzee ametoka tutagawagawaje vitu. Yaani kuna hali ya namna hiyo katika baadhi ahsantum.
Wakati Qur'an imebainisha kila kitu.
Kuna hali fulani katika maisha ya ndoa kuona kwamba kuna hali kama hiyo ya maslahi fulani yanaweza yakapungua, na mengine mengi ambayo yanawezekana yakawepo katika jamii.
Naam.
Hivyo kwa kumcha Mwenyezi Mungu, yote haya mimi nadhani suluhisho ni katika yote haya ni kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kufuata mafunzo ya dini yetu. Tukiishi kwa kufuata mafunzo ya dini yetu, lazima yote haya katika ndoa zetu yatakuwa hayana nafasi, kwa sababu kama mwanamume atakuwa ameamua kumstiri yule ambaye anahitaji stara, bado pia amefuata mafunzo ya nini? Bado amefuata mafunzo ya Uislamu, lakini pia bado kuna thawabu pia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Nukta nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia swala hilo hilo la kuozesha yule ambaye mwenye haja ya kuoa, anasema man balagha, akizungumzia baadhi ya vijana au binti, mtu na kijana au binti kafikia umri wa kuoa au kuolewa, imefikia hatua sasa hautaki kumuozesha.
Ndio, ndio. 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 Wa kuoa au kuolewa. Naam.
Sasa ima inawezekana una uwezo au la, inawezekana huna uwezo, lakini unaweza ukawa unamshauri, kumpa fikra ili aweze kuingia katika ulimwengu wa ndoa, lakini hujafanya hivyo, akafanya madhambi, akaasi, akaenda kuzini, waliyadhu billah.
Ndio, ndio.
Mtume anasema kwamba madhambi mtayagawa. Angalia ni kiasi gani.
Yale alihitajika kujicontrol, ndio.
Ahsantum. Wakati mwingine inafikia hatua wazazi, binti anataka kuolewa, lakini mzazi unakuja juu, wewe bado mwanafunzi bwana, mtoto mdogo unataka kuolewa, mambo gani unaleta hapa? Mtume anasema kwamba ikifikia hatua akafanya maasi, basi utambue kwamba madhambi ni baina yenu. Anasema man balagha waladuhu nikah, yeyote ambaye kijana wake sawasawa wa kike au wa kiume amefikia uwezo wa kuolewa au wa kuoa, wa indahu ma yunkihuhu, ana uwezo wa kumuozesha, uwezo huo anao, falam yunkihuhu, lakini hakumuozesha au hakumuoza, anasema fa ahdatha hadathan falithmu bainahuma, iwapo ataacha kufanya hivyo na ikatokea akafanya madhambi, basi watambue kwamba madhambi watafanya nini?
Baina yenu. Ndio. Akafanya jambo kwa bahati watagawana.
Watagawana.
Naam.
Kwa minajili hiyo, ahsantum, dhambi atapata mtoto, lakini pia kuna dhambi zingine wewe kama mzazi pia utafanya nini?
Sehemu anayo, sehemu yeye anayo.
Ama imetokea kwamba umefanya, hakufanya hivyo tena, wama alaina illa albalaghul almubin, tayari umeshafikisha, hakufanya, wewe majukumu tena hauna, kama ilivyotokea kwa Nabii Nuhu, juhudi alizifanya kwa mwanae, lakini alipomwambia njoo irkab maana, mwanae alimwambia saawi ila jabali yasimuni min alma.
Almubin. Sahihi, sahihi. Ndio. Akasema hapana, mimi naenda jabalini bwana. Naam.
Nabii Nuhu akamwambia la asima alyawm, lakini akasema mimi siji.
Hakuna mkombozi.
Mwenyezi Mungu akamwambia la, Nuhu, huyu si mwanao, si mwanao.
Si mwanao.
Kwa hivyo nadhani kwamba yeye Nuhu pia majukumu dhidi ya familia yake mwanae pia hakuwa nayo, kwa sababu alijitahidi kuwaongoza lakini hawakuweza kuongoka.
Ndio. Naam. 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 Asante sana Shekhe, muda umetupungia mkono.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga, tukuache mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukikutakia saum makbul na ibada zenye kukubaliwa. Utukumbuke katika dua insha Allah, nasi tukumbuke katika dua zetu. Tunakuaga fi amanillah, na hadi wakati mwingine tena katika kipindi hiki hiki tunakuaga tukiambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.